Kitengo hiki cha maombi. Karibuni sana ndani mwa kitengo cha maombi, na Mungu atusaidie sana katika hatua zetu zote. Leo ni siku ya maombi na tunasema Bwana ayatende mapenzi yake. Katika jina lake kuna ushindi wa kutosha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uinuliwe dadii, utukuzwe, uimidike, uabudiwe kwa mkono wako wa baraka, tena mkono wako wenye nguvu. Baba, umetuamsha usiku kucha, tumeona asubuhi hii kwa utukufu wa jina lako, na jina lako liinuliwe na kuimidika na kuabudiwa milele na hata na milele. Tunamweka msikilizaji wetu chini ya ulinzi wako, popote alipo, analindwa, anatunzwa na kubarikiwa katika hatua zako za kila siku. Bariki kazi ya mikono ya watumishi wako, maana wewe ni Mungu. Utuinue kwa hatua zako za kila siku za baraka, wakati tunakuita, sikia sala za watumishi, maana wewe ni Mungu, na jina lako liinuliwe, litukuzwe na liabudiwe milele na hata na milele. Baba, tunapoianza siku hii tunaikabidhi chini ya ulinzi wako. Namwombea msikilizaji wako popote alipo, alindwe na kutunzwa na damu ya Yesu popote alipo, ainuliwe katika hatua za baraka. Bariki kazi ya mikono yao Bwana, wape haki katika haki wanayoitafuta kila kuchao. Wape haki ya neno lako, wape haki ya baraka zako, uwalinde na kuwatunza katika viwango vya watu walioinuliwa. Rehema zako, uwepo wako, baraka zako zikae na kanisa lako, likae na taifa lako, likae pamoja na wasikilizaji wetu. Tunaiombea Radio Fortune Africa kwa baraka zako inapotamba na kuwafikia wengi. Tunatangaza baraka za Bwana au walio wagonjwa Bwana wanapona kwa jina la Yesu. Hawa ambao wamepoteza watu wao wa karibu wanalia, wana msiba mzito. Bwana, tunaomba neema yako ikae juu yao. Tunakataa kila nguvu, visirani na ngome za adui katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza baraka za watu walioinuliwa, tunatangaza kuinuliwa, tunatangaza neema ya Mungu juu ya watumishi wako, na jina lako liinuliwe, Bwana wa majeshi. Tumekuita Baba, na wewe Jehova unatufahamu kama watoto wako. Tunakuja mbele zako Dadii, katika maombi na sala zetu na dua zetu. Sikia maombi ya mama huyu, hana kazi, mfanikishe, mpe kazi. Huyu ambaye anaishi maisha ya uchochole, Bwana msaidie kutoka mahali aliko. Huyu aliye mgonjwa, tunakemea nguvu zote za magonjwa. Huyu msafiri katika barabara, nenda pamoja naye. Huyu ambaye ameanzisha kazi, fanikisha kazi yake kwa jina la Yesu. Roho wa Jehova tawala, onekana juu yetu. Kila hatua ya miguu yetu itakapokanyaga inakuwa ni baraka sana. Tena hatua ya mikono yetu, kile tutakaloliguza linafanikiwa milele, maana Mungu umetenda na umejibu maombi yetu. Nani kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen, amen, amen. Asante sana popote ulipo, nasema Mungu akubariki, akutende mema na uwe na siku ya baraka unapoiendeleza siku hii, na sasa na mwezi huu, mwanzo mpya kabisa. Maana unapoanza mwezi mpya kama huu, mwezi wa 8 ni mwanzo mpya. Kutana na vitu vipya, kutana na baraka zako. Mwanzo huu kutana na neema ya Jehova, kila utakalolifanya lifanikiwe na Mungu akutende mema kabisa. Nasema asante kwa wote ambao tumekuwa nanyi kwa majukwaa haya yote ya kimitandao, na natumani baraka za Bwana zinakuwa pamoja naye. Radio ni Radio Fortune Africa, na tumo ndani mwa kipindi Kisima cha Matumaini, kipindi hiki ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa majira yale ya saa 10 asubuhi hadi saa 12. Tumetenga muda wa masaa 2 kutangaza wema wa Bwana, kutangaza madhabahu ya Mungu, kutangaza nguvu za Mungu, na popote ulipo, wacha Bwana akutende mema na kuinua kabisa. Jina langu ni Mathew Ndeva, sauti ya kifalme ndani ya bomba. Nashukuru sana, nasema napoondoka pia nawe barikiwa sana. 45 61 46 8, 45 61 46 8. Hiyo ni chini namba. Kwa nini nimekupia namba hii? Ya kwamba Bwana atakapokubariki shimana kituo hiki, na Mungu wa amani akulinde, akutunza, akubariki na kutenda mema kabisa. Siku hii mwanga wako uonekane, siku hii baraka zako zionekane, siku hii pokea haki yako na neema ya Baba inatosha. Asanteni popote.